High schoolers walileta. Question on haircut and hairstyles.
Hallelujah. 1, 2.
First Corinthians, soma Leviticus 19:27. Leviticus 19:27. 27.
Mstari wa 27.
Msinyoe ndege pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Naam. Inasema wase wanakata hizo nywele inaenda hivi. Na tuliambiwa haifai fiti.
Box.
Tunaenda next.
Wakorintho wa kwanza 1:14 inasema,
Achana hiyo kwanza. Mtu atajisomea hiyo. A question on lack of confidence as a measure. So sijui utasoma 1 Timothy 4:12.
Lakini Tikiko nalimpeleka Efeso. Yep. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi.
So tuliambiwa be an example of believer in word, in conversation, in charity, in spirit, in faith and in purity. Sasa tunaenda next. Bad company and how to deal with it. So tuliambiwa to avoid bad people who will affect you negatively. Hope mtajisomea hiyo na mtaelewa. Na tunaenda next. Ama usome hiyo Psalms 1:1.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha.
Kabisa. Haya, umesikia? Haya, sawa. How to deal with the drug abuser and peddlers. So kitu tuliambiwa tu hapo hivyo, avoid drugs. Hivyo. Avoid drugs as in usitumie drugs. Ama utumie in the right way. Because drugs ni kama hizi Panadol. So uki overuse utakuwa sijui itasema aje sasa, lakini just avoid drugs. How should we react to performance pressure from parents and teachers? As utasoma verse moja hapo hivyo, Jeremiah 29 verse 11.
Jeremiah 29 verse 11, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Yahweh, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Yeah. Naam. Kabisa. Yahweh anasema atakuwa na sisi na atatupea tumaini hata tutakapokuwa kwa hiyo exam, kitu utachosomea itakusaidia. So tunaambia hapo hivyo, work smart and try to improve in steps. Afiti. Number 6. Kuna wenye waliuliza, is there a bad job? Na tuliambiwa kazi ni kazi, but ita depend na venye utafanya. 1 Corinthians 10 verse 23.
Nasema 23, vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo.
Naam.
Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo.
Amesema vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Sawa. Number 7. How should a boy or girl relationship be? Mambo ya girlfriend and boyfriend. Hii mapenzi. So utasoma Matthew 25 verse 1.
Inasema mstari wa kwanza, ufalme wa mbinguni
Naam.
Utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki mkuu harusi.
Kabisa. Soma Ecclesiastes 3 verse 1 to 3.
Kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kukua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga.
Sasa tumeambiwa kila kitu iko na wakati wake wa kufanya. So ka una focus na masomo saa hii, matime utafanya, utaoa na utakuwa na huo girlfriend umekuwa ukimdai fiti. Number 8. Acha aendelee. Asante, naitwa Obadia Yegon natoka Lemotiti.
Shalom. Kama mnavyoona huko mbele kuna question, should we clap hands? Psalms 47 verse 1.
Verse 1 inasema, enyi watu wote, pigeni makofi, mpigeni Yahweh kelele kwa sauti ya shangwe.
So Yahweh peke yake ndiye anafaa kuklapiwa. Hufai kuklapia binadamu makofi. Should we pray with non-Messianic? 2 Corinthians 3 verse 2.
3 verse 2 inasema, ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote.
So hapo hivyo tunafaa tukue barua nzuri inayosomeka kwa watu wengine na tukue role model. Matthew 10:16 to 18.
Inasema 16, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa.
So hapo mmeambiwa mkwe na busara kama nyoka, mkwe role models kwa wenzenu. Sawa, na mbarikiwe.
Asanteni sana kwa vijana ambayo wamepresent vizuri. Kulikuwa na moja imebaki ama imeisha? Fundi wa mtambo. Hii ndio ya mwisho. Sawa, asante. So tunashukuru sana kwa vile mlijifunza na sote tumeona vile mlijifunza, na wenye wamepresent tunasema Yahweh awabariki sana. Shalom. Umechoka? Tusichoke, bado tuko na kazi. Ningependa, kuna mwimbaji alikuwa ameomba nafasi ya kumsifu Yahweh, anaitwa Sanja from Western. Huko ebu wimbo moja mbio mbio, hata nafurahia vile umekuja speed speed. Asante.